Imebidi tuliongelee hapa pia, linamhusu dada yangu ambaye anaitwa Shilole au inahusu Shishi Gang. Shishi Gang tumeianzisha kwa sababu ya kuonesha umoja wetu, nguvu yetu, na baada ya kuona kama kuna watu wanakutoka nje wanafika wanaanza kushambulia umoja ambao tuko nao. Tumekubaliana na Shilole kwamba sasa anapaswa kuongea na vyombo vya habari. Anapaswa kuongea na vyombo vya habari wote kwa umoja wao, wafike aongee, aseme tunakwendaje mbele, kwa sababu mwisho wa siku mimi nimekuwa nabeba mzigo wa lawama. Baba Levo wewe ndio umeachanisha ndoa ya Uchebe. Baba Levo wewe ndio umeingilia katikati umemwachanisha Shilole na Uchebe. Baba Levo wewe sasa hivi ndio tumesikia umepindua meza uko unatembea na Shilole. Maneno yamekuwa ni mengi sana. So tumeongea na Shilole ambaye ndio CEO wa Shishi Gang, ambaye atakuja kuongea na waandishi wa habari kuweza kudadavua kimoja baada ya kingine. Kwanza aelezee haya mambo yake ya huko nyuma ambayo yaliyotokea kati yake na mume wake, ili watu wapate picha kamili, kwa sababu mwisho wa siku sisi tumeonekana kama tutakuja kuchekwa hapa mbele. Na mimi niwaambie wazi, ili ndo napenda mwende nalo. Nimemwambia Shilole amepewa talaka moja. Talaka moja inaitwaga talaka rejea. Kama atarejea kwa mume wake, kama atarejea kwa mume wake, ina maana hata apigwe na container akae nalo humo humo ndani, asitushirikishe kwa kitu chochote, kwa sababu namna ambapo tumeingia katika hii vita kupambana na ukandamizaji wa wanawake, kupambana na namna kuwa na Shilole. Hata leo hii Shishi akidondoka, ina maana Shishi Food na yenyewe itakuwa imefanya nini? Imedondoka, kwa sababu sura yake ndiyo picha yetu ya biashara. Nadhani tunaelewana vizuri. Na sisi watu wengine nimekuwa nikieleza kwenye interview mbalimbali, sisi watu wengine tumekuwa tunafaidika na uwepo wa Shilole akiwa salama salimini. Tumekuwa tunapata faida nyingi. Tumekuwa tunaongelea mambo ya kula kwa sababu tunaamini tufanye watu wafurahi wacheke, lakini sio kula tu, kuna mambo mengine mengi tu, fedha pamoja na vitu vingine. Kupitia Shilole tunapata riski, maisha yanaendelea. So tusingekubaliana na mtu yoyote ambaye anataka kuiporomola ile sura ya Shilole ambayo sisi tunaitegemea kwa ajili ya kupata nini, kujipatia kipato. Na nimemwambia Shilole kiherehere chake, kwa sababu wakati ananiletea kwamba amepata mwanaume ni bondia, nimemwambia mama, ninavyokujua utaumia. Kwa huyu bondia atakunyoosha. Ah, we acha tu hivyo hivyo, wewe njoo tufanye hivi. Akanilipia ndege nje niwe MC kwenye sherehe yake, nikasema hamna shida, nakuja nifanye UMC, lakini nafsi yangu iko inakimbia, najua kwa wewe mwenyewe ni manguvu, makame nguvu, uje uolewe na makame nguvu, na kama ana mpango wa kurejea, sisi hatuwezi kuzuia mahusiano ya mtu na mke wake ambao wamefanya nini, wameachana. Sisi kama watu wake wa karibu, au niseme mimi nijisemee binafsi, kwa sababu hiyo tulikuwa kwenye kikao, tulisema kwenye kikao, sisi kama watu wake wa karibu ni kwamba kama atarudiana na mme wake, basi arudiane akiwa anajua mme wake ana tabia za aina gani, kwa sababu inaonekana aliolewa akiwa hajui mme wake tabia zake ni za aina gani. Mwisho wa siku amekuja kuzijulia tabia za mme wake ndani ya nyumba. Umeelewa vizuri? So kama atarudi, arudi, lakini asitupigie simu hiyo za usiku wa manane kuja kuangalia mtu madamu yamemjaa kwenye sura, hatutaki. Yeye madamu yakimtoka ajikongoje, ajiburuze, aingie kwenye gari, aende hospitali, ajitibu, tumkute yuko salama salimini, maisha yaendelee. Au tupigiwe simu amekufa, tuende tuchukue jeneza tumzike, tumuage pale Leaders, biashara hiyo imeisha. That is au so bana. Lakini pia baada ya haya yaliyotokea, Shilole amefanya kazi, kuna kazi mpya ambazo zinakuja. Amefanya kazi na G Nako au sio bana, ambayo tuna shoot video siku ya Ijumaa kwa kupitia vyombo vya habari. Tunapenda mtu yoyote ambaye anaamini ni msafi, yani kwa sababu tunataka watu wasafi, anaamini ni msafi, ni mzuri, ni handsome, anataka kuparticipate kwenye video ya Shilole hiyo siku ya Ijumaa ambayo itafanyikia hapa hapa Shishi Food, patatengenezwa, patakuwa ni sehemu ya ajabu sana. Siku ya Ijumaa afike mapema ili tumuone kama ana uwezo. So mtu anakuja na singlet lake kwa hapa kubwa, hatuwezi kukubaliana na mtu wa hivyo. So tuone kama anaweza ili aweze kuparticipate kwenye hiyo ngoma, kwa sababu ndio project yake mpya ambayo inakuja. And then baada ya hapo tumepanga kama sio Jumamosi, Jumapili Shilole aite vyombo vyote vya habari aje aongee nao kinagaubaga na aelezee nini kinachofuata kwenye ndoa yake, na ili naongea hapa ili baadaye mje mumuulize. Mnaelewa vizuri? Aje aelezee ni nini kinachofuata, watarudiana, Au ndio biashara imekwisha, anachukua hizo talaka tatu na yeye kaenda kuchukua talaka moja, na maana ni kuonyesha kama ni nale nale nafsi atatuingiza kwenye matatizo, aibu gani itakayotukuta sisi. Umeona bana, kutuonesha nale nale. So bora amalizane naye moja kwa moja. So tumekubaliana tuna shoot video siku ya Ijumaa, lakini Jumamosi na Jumapili Shishi ataita vyombo vya habari aongee nao. Nadhani mtakuja kwa wingi wenu kama mlivyokuja leo, muongee naye, mumuulize maswali yote ambayo mnanipigia simu kuniuliza mimi, ambaye kama vile mimi ndo nimepewa talaka sasa. Kwa Baba Levo talaka ni ngapi? Jamani, jamani, jamani. Mwisho wa siku ni bora ni hivi nimwambie talaka ni moja na imeandikwa sasa talaka rejea. Anarudi kwa kweli. So tutawatangazia watu wote, nadhani tutatumia baadhi ya vyombo vya habari ambavyo vitasaidia kuwatangazia taarifa ni watu wote, lakini pia tutatumia page zetu kupost kwamba tunaongea Jumapili au Jumamosi ili muweze kuja mkusanyike hapa muongee na Shilole, msikie yaliyopo ndani ya moyo wake, msikie yale ambayo hamjayasikia. Kuna mengine hatuwezi kuyasema sisi wenyewe. Mimi nawaambieni kuna mengine hivi, ngoja tu niwapeni tu siri moja. Mlikuwepo kwenye msiba wa Ruge? Kuna msiba wa Ruge, nani alikuwepo hapa? Wote mlikuwepo? Shilole alivua miwani? Hakuvua, jicho lilikuwa limetoka. Jicho lilikuwa limevimba mle kwenye miwani. Kwa hiyo ilibidi avae miwani kuficha aibu kwenye nini? Kwenye msiba. Mnaelewa vizuri? Ilibidi avae miwani. So haya yote inabidi aje ayaelezee ilikuwaje na hizo picha zilipigwa mwaka gani, mwaka gani, mwezi gani, mwezi gani, tarehe ngapi, tarehe ngapi, ni matukio gani alihudhuria akiwa ametoka kupigwa. Hayo ndo maswali yanataka tu mje mmuulize, yeye mwenyewe atakuja kufanya nini? Kuyajibu. Lakini mimi najibu kuwapeni tu udodoso. Siku ile ya msiba wa Ruge, Shilole ilibidi avae miwani nyeusi kuanzia mwanzo wa msiba mpaka mwisho, kwa sababu alikuwa amepigwa ngumi ya jicho, jicho lote limevia damu, halioni. Sasa haya ni mambo magumu sana ambayo atakuja kuyaelezea ili baadaye isije kamgeuka. Maana sasa hivi imeonekana alitafuta chanzo cha kuachana na mume wake ili mradi tu apate muda wa kudanga. Maana ndo nimeona kwenye my Instagram ameachana na mume wake ili apate muda wa kudanga. Hapana, kuna mambo magumu sana ambayo sisi hatuwezi kuyazungumzia, atakuja kuyazungumzia yeye mwenyewe. Lakini pia mjue kama kuna uwepo wa kitu kinaitwa Shishi Gang, ambao ni wazi kabisa kama ni gang ambayo itakuja kuendesha mambo makubwa sana katika sanaa yetu ya kuigiza, uchekeshaji na music. Kuna mtu yote ana swali kwenye hili? Lasta gani, lasta gani, lasta kibao. Mbona mnakuwa na maroho ya hivyo? Mtaki mtu apate riziki. Eh? Tunaona wenzetu wako huku, mara ni balozi wa Voda, mwingine ni balozi wa Coca, huyo huyo ni wa Coca, mara si huyo kageuka ukoa wa Pepsi. Mbona hamsemi? Ila Baba Levo tu mnataka kubana riziki yake bwana, nitakuwa kote.
Yaani
Ah, mnaacha yani. Wewe ndio unakuwa kelele sana wewe. Eh, huo ndio ukweli.
Tunajua kwamba Shilole sasa hivi na Uchebe huenda mahusiano hayako vizuri, lakini
So huenda hayapo.
wewe kama miongoni mwa watu ambao ulikuwa miongoni mwa watu ambao walifanya ndoa yao isimame vizuri, sasa hivi mahusiano yako wewe na Uchebe yakoje?
Yeah. Hatuongei.
Kabisa?
Mimi na Uchebe hatuongei, na kwa sababu Uchebe sio rafiki yangu, kwa hiyo mimi kwangu hainidhuru, kwa sababu mimi rafiki yangu ni Shilole. Na Uchebe ametukuta mimi na Shilole tayari tuna miaka zaidi ya 7 sio 8. Tuko katika tunaendesha mahusiano yetu ya kawaida ya kazi na vitu kama hivyo. Wamepita watu wengi kabla Uchebe hajafika. Ifika kwa Uchebe tulikubaliana baada ya Shishi kung'ang'ania, tukakubaliana basi iwe ndoa. Mnielewa vizuri? Na Shishi leo atabidi aelezee gharama ya ndoa ilikuwaje. Maana bila kufanya haya mambo mwisho wa siku itakuwa ni vitu vya ovyo. Mje mmuulize nani aligharamia ndoa, nilikuwaje mahali. Ni vitu vya kuchekesha kwa kweli. Ina maana kuna vitu vinatokea, ina maana huwezi kumpiga hata kofi mke wako. So mwisho wa siku wewe Shilole akija ndio atakuja kuelezea haya mambo. Ni mambo magumu magumu tu. Mtakuja kusikia mambo magumu magumu. Ni mambo ya hovyo. So ilipofika kwa Uchebe tukasema sasa iwe ndoa, na ndoa ikawa. Lakini mwisho wa siku kilichotokea ndio hivyo, makame nguvu, mtu amefikia hatua ameona bora aachie ngazi. Tulikuwa tunabishana naye. Mimi ni mmoja kati ya watu tulikuwa tunabishana naye kwamba hauwezi kuvunja ndoa, tulia na mume wako. Hatuwezi kubali ndoa ivunjike, tulia na mume wako. Lakini mwisho wa siku kilichokuja kutokea ni kwamba yeye alisema kama mnataka nife, endeleeni kunisukumiza mimi kwenye nini? Kuendelea na hii ndoa. Mimi nakufa naacha watoto wangu, na wewe Baba Levo na pua yako utalia watoto wangu. Sasa hiyo mtu akishafikia hatua hiyo, ina maana amefikia hatua ambayo sio nzuri. So ndio iko hivyo.
Baba Levo, Dudubaya unaweza ukampiga kofi moja
Niliona
Yeah.
kafa. Vipi Uchebe? Makofi mangapi anamtosha?
Uchebe ni mtu ambaye ana manguvu. Kwa hiyo mimi naona kwa Uchebe Kama Uchebe atanipiga mimi nitakachokifanya ni kukimbilia polisi. Ni kukimbilia polisi, watapambana na makame nguvu wenzake huko mapolisi. Yes. Mimi nguvu za kupigana na Uchebe sina. Lakini akinipiga nakimbilia polisi.
Ulikuwa na Shilole kipindi cha Sabasaba, ulikuwa uko karibu sana na yeye na alikuja kutangaza kwamba tatizo lilijitokeza mara baada ya issue ile kumalizika Sabasaba.
Yeah.
Kabla hajaposti kitu chochote, wewe kama mtu wake wa muhimu, alikwambia lolote lile ukamshauri?
Tulikuwa tushabishana huku nyuma kabla hajapost chochote kwamba bane usiposti kwa sababu mwisho wa siku sisi hatutaki kuona unaachana na mme wako. Kwa tulikomaa, lakini nimekwambia alichokuja kukisema kwamba kama mnataka mimi nife au sio bana, endeleeni kuning'ang'aniza niendelee kuwepo katika haya mahusiano au sio bana. So utafanyaje kabisa tuungane naye kwa pamoja kushirikiana kuhakikisha kila kitu kinakuwa kiko vile ambavyo yeye anapenda kama ndugu yetu. Unajua kuna tunasema kwanza yeye ni bosi na yeye ndio mwenye uchumi au sio bana, katika kakundi ketu sisi wengine tuko oeahe, tunategemea yeye mwenyewe upumuaji wake ndio tusinapata riski. So tumejaribu kumshauri bosi, bosi amekomaa kwamba anaona bora aendelee na maisha yake, so tumeona ni sawa. Ni kweli tulienda kwenye miaka 10 ya Diamond Platnumz Kigoma na tulienda na treni, tulikunywa, tukajigaragaza, hali ilikuwa ni nzuri kusema ukweli. Au sio bana? Tulienjoy mpaka tulipofika Kigoma na kwenye show tuliweza kuperform, lakini japokuwa mimi sikupewa nafasi kubwa ya kuperform, lakini tuliparticipate kuhakikisha tunamsupport Diamond kwenye miaka yake 10 kama watoto wa Kigoma. This time ALIKIBA anakwenda Kigoma pia ana tamasha lake kubwa sana. Nimeongea na walioandaa tamasha kwa sababu mama, kuna kiherehere ambacho mimi siwezi kuwa nacho kwamba hujaalikwa kiherehere umo. Au sio? Lakini this time ni kweli nimeongea na manager au promoter ambaye ameandaa hiyo show. Alinipigia, nikaongea naye, nikamwambia mimi niko tayari kwenda kuperform kwenye hiyo show kwa sababu unajua kuna sehemu nimewekwa, mimi naona kwa kweli riski yangu itakuwa inabana sana. Kuna watu wameshanishindilia kama Baba Levo ni team WCB. Jamani, mtanitoa kolomeo bure. Msinyime riski kwenda kwa perform hata kwa Konde Gang au kuperform hata kwa nanili kwa ALIKIBA kwa kuniweka timu mimi kwamba mimi niko WCB. Sisi tuko Shishi Gang ambayo baadaye tutakuja kuelezea kitakachokuja kutokea huko mbele. Vurugu ni kubwa sasa hivi, mji utakuwa hautoshi, tutabanana. So niko tayari kwenda kuperform kwenye show ya ALIKIBA. Nimewapa price yangu. Kwa kifupi ni kwamba mama, mimi sina haja ya kuficha bei ya show. Bei ya show ni siri, hamna cha siri. Mimi show yangu ya Tanzania nafanya kwa milioni 3. Lakini ukinibembeleza sana naweza nikashuka mpaka 2. Umeelewa vizuri? So umeona bana. So ngoja kujibu sasa mama. Tatizo wanawake mkiulizaga vitu ndio maana mnakuaga mnapigwa na watu kama kina Uchebe. Tulia, mtu akujibu vitu. Umeona bana? So kwa kifupi ni kwamba nimewapa price yangu, kama wata afford kunilipa, mimi nitaenda kufanya tamasha. ALIKIBA ni ndugu yangu na kila kitu, japokuwa hajanipigia yeye mwenyewe. Ni tofauti na Diamond. Diamond show yake ya Kigoma ni yeye mwenyewe Platnumz alinipigia. Kwenda kwa Zuchu kwenye show ya Zuchu ni yeye Diamond. Bana Baba Levo, kuna mtu atakuletea tiketi yako na kila kitu hivi na hivi na hivi na hivi. Huyo ndo Diamond. Lakini Ali nadhani labda naye pia bado ana hisia hizi kwamba bana Baba Levo ni timu WCB na vitu kama hivyo. Lakini promoter yake amenicheck na nimemwambia niko tayari kwenda kuperform. Siwezi kuacha kumsupport. Chochote kinachofanyika Kigoma ni cha nyumbani. Umeelewa vizuri? Na lengo la kumtoa msanii wa Tanga kabla sijatoa msanii wa Kigoma ni kuonesha kwamba isionekane hii lebo ni kwa ajili ya wasanii wa Kigoma peke yake. Tunachukua kila mtu mwenye uwezo mkubwa, sio mwenye uwezo wa kubahatisha, uwezo mkubwa ndio tutafanya naye kazi. Unaelewa mamangu? So all in all niko tayari kwenda kuperform kwa ALIKIBA. Mwambieni kabisa Ali alete hiyo hela, mimi na matatizo hapa, yani muda sio mrefu hapa kodi inaisha.
Okay, umezungumzia swala la hela, lakini pia tunafahamu ya kwamba Ali amesema atakuwa na kutoa, yani kitu kama kutoa, ukizingatia tunaenda kwenye hii Eid al-Adha, kuna vitu vingi ambavyo wanataka zaka na nini, na amewakumbuka wakimbizi zaidi, na hao wanapatikana huko nyumbani kwenu. Wewe huoni labda unaweza ukatoa pia mchango wote kwa ajili yao, ukizingatia
Sasa mama, mtu huwa anatoa pale ambapo ana hela. Wewe huwezi kumpa mtu lift na gari huna. Cha msingi ni kwamba Ali ni tajiri, ana uwezo kutoa, huyo ni hiyo ni safi tu. Au bana, mimi kwanza anipe hela zangu na mimi nifikirie, niangalie na mimi matatizo nilionayo na kiasi gani ambacho naweza nikakirudisha kwenye jamii. Huwezi kutoa hela zote familia yangu ilale na njaa, haiwezekani.
Haiwezekani.
Mimi naweza nikawa na maswali mawili ya kukuuliza. Kwanza ni kwenye siasa. Cha kwanza, umedai kwamba umerudi tena kwenye kinyang'anyiro cha kugombea nafasi iliyokuwepo ya udiwani.
Ndio.
Lakini kama nitakuwa nimekukoti nyuma, ulisema kama yule Zitto Kabwe asingegombea jimbo la Kigoma mjini, ungeenda kutupa karata yako pale katika ile jimbo.
Ndio. Ndio.
Sasa swali langu ni hili. Kwa nini usingeendelea kule kule, kwamba nia yako ni kwenda kugombea pale?
Ndio.
Huoni kwamba umeonyesha kwamba kuna weakness fulani ambayo inakufanya kwamba hapana, siwezi nikakinzana na yule, ndio maana. Lakini cha pili, kwa nini usingejikita katika sehemu moja?
Ni sawa.
Kama ni mziki ufanye mziki, na siasa kama ni siasa ufanye siasa. Ufanye kitu kimoja ambacho unaweza ukastiki nacho na ukafikisha mbali.
Ni sawa. Naomba nijibu maswali yake mawili kwamba kwa nini Baba Levo haujaenda kupambana kwenye hilo jimbo hata kama Zitto anagombea na wewe ugombee? Si ndio unachomaanisha? Sasa mimi na Zitto tuko chama kimoja, tutagombeaje? Mimi na Zitto tuko chama kimoja. Alafu mimi na Zitto ananizidi uwezo. Uwezi kwenda kumzuia mbunge mwenye uwezo mkubwa kukuzidi asishinde mjini, ushinde wewe ambaye yeye anakuzidi uwezo. Hiyo unakuwa sio mzalendo wa mji wako. Ule mji tunahitaji watu wenye uwezo. Mtu kama Zitto anahitajika sana kwenye mji wetu wa Kigoma mjini. Na kwa Tanzania hii anajulikana kabisa, hata bunge lenyewe analitikisa bunge kama mwembe linaanguka. Au so tunahitaji wabunge kama Zitto katika mji wa Kigoma mjini. So kama amekuja unarudi nyuma. Lakini naamini ukimtoa Zitto hakuna mbunge hata huyu ananizidi pale Kigoma mjini. Hata mmoja, hata angekuja msanii gani kutoka wapi? Au sio bwana? Hata angekuja Diamond Platnumz, angekwenda ALIKIBA, angekwenda Msechu ndo angetoka wa mwisho kabisa, sio lini check. Wote na uhakika 100% kwamba shilingi ingesimama. So kwa upande wangu mimi naona Zitto ni mbunge bora, nimeamua kumwacha aendelee. Lakini 2025 nimemwambia hata Zitto mwenyewe tutaingia naye kwenye kura za maoni. Sintokubali. 2025 ni lazima niwe mbunge wa lile jimbo la Kigoma mjini. Kuna mtu mwingine anasema, "Oh Baba Levo, kwa nini usingeenda kugombea Kigoma vijijini?" Yaani upike mjini uende ukale vijijini, umerogwa. Mimi nagombea pale pale kwa sababu ndio sehemu nilipotengeneza. Mjini pale ndio sehemu nimeweka maendeleo, kata ya Mwanga Kaskazini nimefanya mambo makubwa pale. Watu wanaona. Kwa na uhakika nikienda kuwaomba kura, siendi kujielezea kwamba nitafanya nini. Naenda kuelezea kwanza nimefanya nini, alafu nitaendelezaje. Nadhani unanielewa. Tofauti na mtu anayekwenda pale kuanza kusema, oh, mkinichagua nitafanya hivi, nitafanya hivi. Naona walikuwa wamechagua chagua mara sio kameramani, eti kameramani ndio aongoze kata ya Mwanga Kaskazini. Kameramani kata ya Mwanga Kaskazini. Mimi najua makameramani hapa wote ni wataalamu wa kupiga picha, sio kuongoza wananchi. Tuache mambo hivyo kabisa, au sio bana? So all in all, kwenye hiyo swali lako nimelijibu vizuri. Kuhusiana na kustiki au stiki tu kwenye siasa tu mziki, mimi natafuta hela popote, nachekesha, nakaa mpambe wa shishi, bouncer wa shishi, kote napo kama kuna hela nachukua hela zote. Hamna hela ambayo nitaiacha mimi katika maisha yangu. Popote ambapo kuna hela mimi nipo, ili mradi ni halali na inidhuru mwili wangu. Nitaimba, nitachekesha, nitakuwa mwanasiasa, nitakuwa bouncer, nitakuwa mpambe, mnafiki, kiherehere, kila kitu nitafanya ili mradi upate walau angalau maisha yaende. So ndugu yangu usinipangie cha kufanya. Usinipangie cha kufanya. Kama kuna mtu mwingine hapo, mimi nilisema hakuna mtu mwenye swali ambalo halina majibu.
Sasa Baba Levo, umeshasema hapo utakuwa mnafiki, kielele, mdaranda. Hapo ulipo pia kuna motion yako kielele.
Yes, mimi ni promotion, mimi hapa ni promotion manager, na kazi ya promotion, mtu wa kupromote lazima awe ni kiherehere, anatangulia mbele, anaweka mambo sawa na kila kitu, mambo yanaenda. Ndio maana nalipwa kwa hii kazi.
Kwa mchongo wa kwako umewekwa kama kielele.
Nimeshaelezea ukweli, unachelewa sana harakati za bongo na ni kawaida yako kuja kusumbua kuturudisha watu nyuma. Nimeshaelezea mimi hapa niko kama nani. Uongo jamani? Sasa usiturudishe nyuma. Na ndio maana hako ka TV line kwako watu kapige file. Watakunyoosha TCRA. Okay, tuendelee. Kama kuna
Baba Levo,
go tumalize. Acha tulipe maswali.
nina swali kuhusiana na hapo kwenye siasa.
Yeah.
Ulitangaza ulikuwa na nia ya kugombea ubunge, lakini pia kuna sauti ambayo ilikuwa inasambaa wewe ukiongea na Bwana Nondo kwamba na yeye pia alitaka kwenda kugombea kwenye jimbo ambalo wewe ulikuwa unalitamani na Zitto Kabwe, Abdu Nondo, na ukasema kwamba wewe Abdu Nondo umesikia mimi nataka kugombea ubunge Kigoma mjini, nataka kwenda hapo hapo, bora agombee Zitto Kabwe tukose wote.
Ndio. Yes, Abdu Nondo. Yeah. Yeah, ni kweli. Nikwambie tu wazi kwamba mimi nimeelezea hapa nyuma kwamba ukimtoa Zitto Kabwe Maharage ili aende akale mwenyewe, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba Abdul Nondo yeye tungesimama naye kwenye kura za maoni, kwa sababu naamini kwa 100% kwamba jimbo la Kigoma mjini ni jimbo ambalo sisi tumelitengeneza kwa miaka mingi. Mimi niko kwenye huu muziki zaidi ya miaka 20 na kila siku naimba kuhusu Kigoma, every day naimba kuhusu Kigoma. Umeelewa vizuri? Haiwezekani eti mtu amekuja kujitambulisha leo. Ndio maana kule hata CCM wamefanya mambo mazuri sana Kigoma. Wamekwenda kule wakina Baroni Muuza, mtu anakuja kujitambulisha leo eti apewe na ubunge. Haiwezekanagi. Umeelewa vizuri? Huwezi kwenda kujitambulisha leo. Kina Steve Nyerere ameenda Iringa kule. Eti nichague leo umetoka wa mwisho. Ndio safi. Ile ndio safi, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba hawa watu wanaonekana ni tamaa zao tu, lakini walipaswa kwenda kutengeneza yale majimbo mapema kuonesha uwezo. Angalia Babu Tale anaenda kushinda kule Morogoro. Babu Tale alikuwa kila mwaka lazima aende kule, peleka mipira, hamasisha vijana wacheze mpira na kila kitu. Unafikiri kwa nini wasimpe? Wewe eti umesikia tu baada ya miezi miwili mbio umeenda eti kule ndio umeenda kutengeneza jimbo Bongo Movie Costa 4 5 zitakusaidia mtact movie. Haviwezekaniki. Mwisho wa siku unatoka wa mwisho safi. Mpoki kaenda eti Kigamboni asema eti atapunguza bei eti kutoka ya pantoni kutoka 200 iende 100. Hivi ndo unampunguzia mtu nini? 100 jamani. Hivi hiyo ni hoja? Na yeye katoka wa mwisho ni safi.
Hapo hapo sasa narudi na hapo hapo kuhusiana na hilo swala la kugombea ubunge. Wiki kama mbili zilizopita Dudu Baya alizungumza akasema kwamba nimesikia Zitto Kabwe anataka kumpa jimbo Baba Levo. Baba Levo ana nini? Kutwa nzima anashindwa kwa Shishi Baby anakula makoko ya ubwabwa tu pale.
Ni sawa. Huyo aliongea ni nani huyo?
Hiyo kauli Dudu Baya.
Dudu Baya. Sasa Dudu Baya unaona ni mzima. Dudu Baya ni tatizo. Dudu Baya ashafungiwa kila sehemu. Kashafungiwa mabaa, amefungiwa BASATA, kafungiwa COSOTA, kila sehemu amemfungia. Ni nyumba pale kwake asiwe anaingia biashara yao azurure mitaani. Yule ashavurugwa. Mimi siwezi kubishana na Dudu Baya. Kwa sababu kwanza ni dhaifu. Ukimwona Dudu Baya vile amenenepa eti ana manguvu, hana nguvu, yani mimi ni kofi moja anakwenda na maji. So ni mtu dhaifu. Ukibishana na Dudu Baya unatafutia kesi. Konyagi na vitu vingine amechanganya mapombe mengi makali makali, yamekula mifupa yote. Bali amebakia ni tembo wa mabua. Dudu Baya ni tembo wa mabua. Kwa mimi siwezi kubishana na tembo wa mabua. Unaweza kumpiga kofi moja tu Dudu akaenda na maji. So mimi kwa for me hapana. Mimi usinibishanishe na Dudu Baya. Mwache aongee ajiropokee. Tumemaliza baba. Kwa kuna mwingine la mwisho, swali la mwisho hapa. Tumalize. Najua mtakosa kumaliza, mnataka huku mbeleni. Ni kweli tulienda kwenye miaka 10 ya Diamond Platnumz Kigoma na tulienda na treni, tulikunywa, tukajigaragaza. Hali ilikuwa ni nzuri kusema ukweli. Au sio bana? Tulienjoy mpaka tulipofika Kigoma na kwenye show tuliweza kuperform, lakini japokuwa mimi sikupewa nafasi kubwa ya kuperform, lakini tuliparticipate kuhakikisha tunamsupport Diamond kwenye miaka yake 10 kama watoto wa Kigoma. This time ALIKIBA anakwenda Kigoma pia ana tamasha lake kubwa sana. Nimeongea na walioandaa tamasha kwa sababu mama, kuna kiherehere ambacho mimi siwezi kuwa nacho kwamba hujaalikwa kiherehere umo. Au lakini this time ni kweli nimeongea na manager au promoter ambaye ameandaa hiyo show. Alinipigia, nikaongea naye, nikamwambia mimi niko tayari kwenda kuperform kwenye hiyo show kwa sababu unajua kuna sehemu nimewekwa, mimi naona kwa kweli riski yangu itakuwa inabana sana. Kuna watu wameshanishindilia kama Baba Levo ni team WCB. Jamani, mtanitoa kolomeo bure. Msinyime riski kwenda kwa perform hata kwa Konde Gang au kuperform hata kwa nanili kwa ALIKIBA kwa kuniweka timu mimi kwamba mimi niko WCB. Mimi sisi tuko Shishi Gang ambayo baadaye tutakuja kuelezea kitakachokuja kutokea huko mbele. Vurugu ni kubwa sasa hivi, mji utakuwa hautoshi, tutabanana. So niko tayari kwenda kuperform kwenye show ya ALIKIBA. Nimewapa price yangu. Kwa kifupi ni kwamba mama, mimi sina haja ya kuficha bei ya show. Bei ya show ni siri, hamna cha siri. Mimi show yangu ya Tanzania nafanya kwa milioni 3. Lakini ukinibembeleza sana naweza nikashuka mpaka 2. Umeelewa vizuri? So umeona bana. So ngoja kujibu sasa mama. Tatizo wanawake mkiulizaga vitu ndio maana mnakuaga mnapigwa na watu kama kina Uchebe. Tulia, mtu akujibu vitu. Umeona bana? So kwa kifupi ni kwamba nimewapa price yangu, kama wata afford kunilipa mimi nitaenda kufanya tamasha. ALIKIBA ni ndugu yangu na kila kitu, japokuwa hajanipigia yeye mwenyewe. Ni tofauti na Diamond. Diamond show yake ya Kigoma ni yeye mwenyewe Platnumz alinipigia. Kwenda kwa Zuchu kwenye show ya Zuchu ni yeye.
Diamond. Bana Baba Levo, kuna mtu atakuletea tiketi yako na kila kitu hivi na hivi na hivi na hivi. Huyo ndo Diamond. Lakini Ali nadhani labda naye pia bado ana hisia hizi kwamba bana Baba Levo ni timu WCB na vitu kama hivyo. Lakini promoter yake amenicheck na nimemwambia niko tayari kwenda kuperform. Siwezi kuacha kumsupport. Chochote kinachofanyika Kigoma ni cha nyumbani. Umeelewa vizuri? Na lengo la kumtoa msanii wa Tanga kabla sijatoa msanii wa Kigoma ni kuonesha kwamba isionekane hii lebo ni kwa ajili ya wasanii wa Kigoma peke yake. Tunachukua kila mtu mwenye uwezo mkubwa, sio mwenye uwezo wa kubahatisha, uwezo mkubwa ndio tutafanya naye kazi. Unaelewa mamangu? So all in all niko tayari kwenda kuperform kwa ALIKIBA. Mwambieni kabisa Ali alete hiyo hela, mimi na matatizo hapa, yani muda sio mrefu hapa kodi inaisha.
Okay, umezungumzia swala la hela, lakini pia tunafahamu ya kwamba Ali amesema atakuwa na kutoa, yani kitu kama kutoa, ukizingatia tunaenda kwenye hii Eid al-Adha, kuna vitu vingi ambavyo wanataka zaka na nini, na amewakumbuka wakimbizi zaidi, na hao wanapatikana huko nyumbani kwenu. Wewe huoni labda unaweza ukatoa pia mchango wote kwa ajili yao ukizingatia?
Sasa mama, mtu huwa anatoa pale ambapo ana hela. Wewe huwezi kumpa mtu lift na gari huna. Cha msingi ni kwamba Ali ni tajiri, ana uwezo kutoa, huyo ni hiyo ni safi tu. Asoba na mimi kwanza anipe hela zangu na mimi nifikirie, niangalie na mimi matatizo nilionayo na kiasi gani ambacho naweza nikakirudisha kwenye jamii. Huwezi kutoa hela zote familia yangu ilale na njaa, haiwezekani. Haiwezekani.
Mimi naweza nikawa na maswali mawili ya kukuuliza. Kwanza ni kwenye siasa. Cha kwanza umedai kwamba umerudi tena kwenye kinyang'anyiro cha kugombea katika nafasi iliyokuwepo ya udiwani.
Ndio.
Lakini kama nitakuwa nimekukoti nyuma, ulisema kama yule Zitto Kabwe asingegombea jimbo la Kigoma mjini, ungeenda kutupa karata yako pale katika ile jimbo.
Ndio. Ndio.
Sasa swali langu ni hili. Kwa nini usingeendelea kule kule? Kwamba nia yako ni kwenda kugombea pale.
Ndio.
Huoni kwamba umeonyesha kwamba kuna weakness fulani ambayo inakufanya kwamba hapana, siwezi nikakinzana na yule, ndio maana. Lakini cha pili, kwa nini usingejikita katika sehemu moja?
Ni sawa.
Kama ni mziki ufanye mziki, na siasa kama ni siasa ufanye siasa. Ufanye kitu kimoja ambacho unaweza ukastiki nacho na ukafikisha mbali.
Ni sawa. Naomba nijibu maswali yake mawili kwamba kwa nini Baba Levo haujaenda kupambana kwenye hilo jimbo hata kama Zitto anagombea na wewe ugombee. Si ndio unachomaanisha? Sasa mimi na Zitto tuko chama kimoja, tutagombeaje? Mimi na Zitto tuko chama kimoja. Alafu mimi na Zitto ananizidi uwezo. Huwezi kwenda kumzuia mbunge mwenye uwezo mkubwa kukuzidi asishinde mjini, ushinde wewe ambaye yeye anakuzidi uwezo. Hiyo unakuwa sio mzalendo wa mji wako. Ule mji tunahitaji watu wenye uwezo. Mtu kama Zitto anahitajika sana kwenye mji wetu wa Kigoma mjini. Na kwa Tanzania hii anajulikana kabisa, hata bunge lenyewe analitikisa bunge kama mwembe linaanguka, au so tunahitaji wabunge kama Zitto katika mji wa Kigoma mjini. So kama amekuja unarudi nyuma. Lakini naamini ukimtoa Zitto hakuna mbunge hata huyu ananizidi pale Kigoma mjini. Hata mmoja, hata angekuja msanii gani kutoka wapi? Au sio bwana? Hata angekuja Diamond Platnumz, angekwenda ALIKIBA, angekwenda Msechu ndo angetoka wa mwisho kabisa, sio Linux check. Wote na uhakika 100% kwamba shilingi ingesimama. So kwa upande wangu mimi naona Zitto ni mbunge bora, nimeamua kumwacha aendelee. Lakini 2025 nimemwambia hata Zitto mwenyewe tutaingia naye kwenye kura za maoni. Sintokubali. 2025 ni lazima niwe mbunge wa lile jimbo la Kigoma mjini. Kuna mtu mwingine anasema wewe Baba Levo kwa nini usingeenda kugombea Kigoma vijijini? Yaani upike mjini uende ukale vijijini, umerogwa. Mimi nagombea pale pale kwa sababu ndio sehemu nilipotengeneza. Mjini pale ndio sehemu nimeweka maendeleo, kata ya Mwanga Kaskazini nimefanya mambo makubwa pale. Watu wanaona. Kwa na uhakika nikienda kuwaomba kura, siendi kujielezea kwamba nitafanya nini. Naenda kuelezea kwanza nimefanya nini, alafu nitaendelezaje. Nadhani unanielewa. Tofauti na mtu anayekwenda pale kuanza kusema oh, mkinichagua nitafanya hivi, nitafanya hivi. Naona walikuwa wamechagua chagua mara sio kameramani. Eti kameramani ndio aongoze kata ya Mwanga Kaskazini. Kameramani kata ya Mwanga Kaskazini. Mimi najua makameramani hapa wote ni wataalamu wa kupiga picha, sio kuongoza wananchi. Tuache mambo hivyo kabisa, au sio bwana? So all in all, kwenye hiyo swali lako nimelijibu vizuri. Kuhusiana na kustiki au stiki tu kwenye siasa tu mziki, mimi natafuta hela popote. Nachekesha, nakaa mpambe wa shishi, bouncer wa shishi, kote napo kama kuna hela nachukua hela zote. Hamna hela ambayo nitaiacha mimi katika maisha yangu. Popote ambapo kuna hela mimi nipo. Ili mradi ni halali na hainidhuru mwili wangu. Nitaimba, nitachekesha, nitakuwa mwanasiasa, nitakuwa bouncer, nitakuwa mpambe, mnafiki, kiherehere, kila kitu nitafanya ili mradi upate walau angalau maisha yaende. So Ndugu yangu usinipangie cha kufanya. Usinipangie cha kufanya. Kama kuna mtu mwingine hapo, mimi nisema hakuna mtu mwenye swali ambalo halina majibu.
Sasa Baba Levo, umeshasema hapo utakuwa mnafiki, kielele, mdaranda. Hapo ulipo pia kuna promotion yako.
Yes, mimi ni promotion, mimi hapa ni promotion manager, na kazi ya promotion, mtu wa kupromote lazima awe ni kiherehere, anatangulia mbele, anaweka mambo sawa na kila kitu, mambo yanaenda. Ndio maana nalipwa kwa hii kazi.
Mchongo wa kwako umewekwa kama kiherehere.
Nimeshaelezea ukweli, unachelewa sana harakati za bongo na ni kawaida yako kuja kusumbua kuturudisha watu nyuma. Nimeshaelezea mimi hapa niko kama nani. Uongo jamani? Sasa usiturudishe nyuma. Na ndio maana hako ka TV line kwako watu kapige file. Watakunyoosha TCRA. Okay, tuendelee. Kama kuna
Baba Levo,
go tumalize. Acha tujibu maswali.
Nina swali kuhusiana na hapo kwenye siasa.
Yeah.
Ulitangaza ulikuwa na nia ya kugombea ubunge.
Ndio.
Lakini pia kuna sauti ambayo ilikuwa inasambaa wewe ukiongea na Bwana Nondo. Kwamba na yeye pia alitaka kwenda kugombea kwenye jimbo ambalo wewe ulikuwa unalitamani na Zitto Kabwe.
Yes, Abdu Nondo.
Abdu Nondo, na ukasema kwamba wewe Abdu Nondo umesikia mimi nataka kugombea ubunge Kigoma mjini.
Yeah.
Nataka kwenda hapo hapo, bora agombee Zitto Kabwe tukose wote.
Yeah, ni kweli. Nikwambie tu wazi kwamba mimi nimeelezea hapa nyuma kwamba ukimtoa Zitto Kabwe alikuwa tu anajipikilisha maharage ili aende akale mwenyewe, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba Abdu Nondo yeye tungesimama naye kwenye kura za maoni, kwa sababu naamini kwa 100% kwamba jimbo la Kigoma mjini ni jimbo ambalo sisi tumelitengeneza kwa miaka mingi. Mimi niko kwenye huu muziki zaidi ya miaka 20 na kila siku naimba kuhusu Kigoma, every day naimba kuhusu Kigoma. Umeelewa vizuri? Haiwezekani eti mtu amekuja kujitambulisha leo. Ndio maana kule hata CCM wamefanya mambo mazuri sana Kigoma. Wamekwenda kule wakina Baroni Muuza, mtu anakuja kujitambulisha leo eti apewe na ubunge. Haiwezekanagi. Umeelewa vizuri? Huwezi kwenda kujitambulisha leo. Kina Steve Nyerere ameenda Iringa kule. Eti nichague leo umetoka wa mwisho. Ndio safi. Ile ndio safi, kwa sababu mwisho wa siku ni kwamba hawa watu wanaonekana ni tamaa zao tu, lakini walipaswa kwenda kutengeneza yale majimbo mapema kuonesha uwezo. Angalia Babu Tale anaenda kushinda kule Morogoro. Babu Tale alikuwa kila mwaka lazima aende kule, peleka mipira, hamasisha vijana wacheze mpira na kila kitu. Unafikiri kwa nini wasimpe? Wewe eti umesikia tu baada ya miezi miwili mbio umeenda eti kule ndio umeenda kutengeneza jimbo Bongo Movie Costa 4 5 zitakusaidia mtect movie. Haviwezekaniki. Mwisho wa siku unatoka wa mwisho safi. Mpoki kaenda eti Kigamboni asema eti atapunguza bei eti kutoka ya pantoni kutoka 200 iende 100. Hivi ndo unampunguzia mtu nini? 100 jamani. Hivi hiyo ni hoja? Na yeye katoka wa mwisho ni safi.
Hapo hapo sasa narudi na hapo kuhusiana na hilo swala la kugombea ubunge. Wiki kama mbili zilizopita Dudu Baya alizungumza akasema kwamba nimesikia Zitto Kabwe anataka kumpa jimbo Baba Levo. Baba Levo ana nini? Kutwa nzima anashindwa kwa Shishi Baby, anakula makoko ya ubwabwa tu pale.
Ni sawa. Huyo aliongea ni nani huyo?
Hiyo kauli Dudu Baya.
Dudu Baya. Sasa Dudu Baya ora ni mzima. Dudu Baya ni tatizo. Dudu Baya ashafungiwa kila sehemu. Kashafungiwa mabaa, amefungiwa BASATA, kafungiwa COSOTA, kila sehemu amemfungia. Imebakia kufungiwa mwenye nyumba pale kwake asiwe anaingia biashara yao azurure mitaani. Yule ashavurugwa. Mimi siwezi kubishana na Dudu Baya. Kwa sababu kwanza ni dhaifu. Yaani ukiona Dudu Baya vile amenenepa tena na manguvu, hana nguvu, yani mimi ni kofi moja anakwenda na maji. So ni mtu dhaifu. Ukibishana na Dudu Baya unatafutia kesi. Konyagi na vitu vingine amechanganya mapombe mengi makali makali, yamekula mifupa yote. Bali amebakia ni tembo wa mabua. Dudu Baya ni tembo wa mabua. Kwa hiyo mimi siwezi kubishana na tembo wa mabua. Unaweza kumpiga kofi moja tu Dudu akaenda na maji. So mimi kwa for me hapana. Mimi usinibishanishe na Dudu Baya. Mwache aongea jilo. Swala la pili ambayo nimeelezea wazi hapa ni kuhusiana na kampuni ambayo tunaanza kufanya nayo kazi. Niwaeleze wazi ndugu waandishi wa habari, siku zote tumekuwa tunahangaika kutafuta namna ya kuweza kupata kampuni ambazo zitasupport vipaji tulivyonavyo, vitasupport nguvu tulizonazo, vitasupport hali tulizonazo. Kuna mtoto wa Kigoma sasa hivi anaishi Sweden, anaitwa Cisco, ambaye yeye amefungua kampuni yake inaitwa Dream Cash, au sio bana? Inaitwa Dream Cash, ambaye ameangalia katika watu wote akasema, Baba Levo, Mimi naamini wewe unaweza kufanya kazi na wewe na tunaweza tukasongesha kampuni. Kwanza ni ya mtoto wa Kigoma. Kwa tafsiri yake ni kwamba inaweza kusaidia watu wengi katika mkoa wetu wa Kigoma ambao wasanii wana vipaji wetu wako wengi. Tunaona kuna wasanii hawana vipaji lakini wana promotion kubwa wanaenda. Na iko wazi kabisa. Mimi naamini leo nitawatambulishia msanii mmoja ambaye niko naye hapa, anaitwa Platform. Mimi naamini huyu ni komesha ya Zuchu, ni komesha ya Ibra, kwa sababu uwezo alionao na hao uwezo walionao ni vitu viwili tofauti, lakini wao wako kwenye promotion kubwa, lakini yeye Mwenyezi Mungu this time ndo anamsogeza kwenye Dream Cash kwa lengo la kumpush na yeye aweze kufika katika level ambazo wao wamefika. Also bwana anaitwa Platform, baadaye tutapata nafasi naye ataongea kidogo, lakini naamini ni komesha wa hao wasanii ambao wana promotion kubwa katika nchi yetu. So Cisco alivyoniambia nikaona ni good idea kwa sababu itasaidia mkoa wetu, lakini kwa kuonesha kwamba hatubagui watu wasanii kutoka mikoa mingine. Tumeanza na msanii kutokea Tanga, sawa, ambaye anaitwa Platform. Yeye anatokea Tanga, atapata nafasi ya kuongea hapa. Tayari tumeshamaliza video kutoka kwa katika kampuni ya Adam Juma. Kila kitu kimeisha, na yeye atapata nafasi, lakini pia atakuwa na meneja wake ambaye anamsimamia, ambaye atakuwa na yeye atapata nafasi ya kuweza kuongea kidogo. And then baada ya hapo sasa turudi sasa kwenye mshindagula wa Shishi Trump. Biashara hiyo imekwisha, au sio bana? Also, so all in all, baadaye tutapata nafasi waandishi wa kuuliza maswali, kwa sababu mimi sitaki kuongeaga na mabubu. Mabubu sitaki kuongea nao. Tuulize maswali kwa sababu mna uhakika 100% nina kila jibu la maswali ambayo mko nayo kwenye vichwa vyenu. Au sio bana? So kupitia hili tumalize kabisa hili tukihama tunahama moja kwa moja. Sisi tuanze na wewe au tuanze na Yes.
Okay, tunaanza na platform hapa. Platform.
Platform unaweza kuongea sasa na watu pia.
Okay. Mambo vipi brothers? Kwa majina naitwa Suleiman.
Ongeza kwa sauti brother yangu, ndugu yangu.
Okay.
Kama unaogopa kamera hapa ina maana utakuja kuniangusha huko mbeleni.
Usijali bro.
Kwa kifupi ni kwamba ukituvuruga tu kidogo sisi sio wale wa kung'ang'aniana. Ukituvuruga tunachukua tunaweka kushoto, tunatafuta mwingine tunakuja tunaweka hapa.
Yeah.
Yes.
Mambo vipi brothers? Kwa majina naitwa Suleimani, kwa jina la sanaa natumia Platform. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kufanikisha siku kama ya leo tumeweza kukutana. Na pili pia niwashukuru ndugu waandishi kwa kuweza kufika hapa. Pia niweze kushukuru uongozi wangu wa Dreamcash na brother hapa Baba Levo kwa kuweza kuona kipaji changu. Na dhumuni la leo ama lengo ni kuintroduce kazi zangu ambazo zipo mbili. Ndani ya hizo kazi kuna bonus track moja ambayo pia itatoka. Kwa hiyo lengo ama dhumuni ni kuintroduce hizo kazi zangu kwa leo.
Yeah. Kwa kifupi ni kwamba kuna ngoma moja ambayo tumefanyia video, lakini kuna ngoma moja ambayo tumemtafutia collab amefanya na Nigeria. Angalia tuko tunamtafutia collab msanii, mimi mwenyewe sijapiga hata na msanii wa Zambia, lakini all in all ni kufanya vitu kusaidia wadogo zetu na wenyewe wafanye ni wanyanyuke, kwa sababu unaweza kukuta Platform ana kipaji kikubwa kuzidi hata mimi nilicho nacho, au sio bana? So ni kumpa nafasi aweze kufanya mambo makubwa. So video ambayo tutaachia leo ni ngoma Yamenishinda ambayo ndo tutaiachia video leo, lakini pia kuna hiyo bonus track ambayo ni ya wewe Nigeria.
Yamenishinda. Yeah. Bonus track.
Nadhani wewe una concentrate sana kwenye bonus track. Naomba uachane navyo mambo ya bonus. Sisi tunadili kwenye ngoma ambayo tuko nayo.
Okay, sawa.
Na manager ongea kidogo ili tuendelee, watu waendelee wakaendelea mambo mengine.
Okay. Habari za saizi, mabibi na mabwana, wakaka kwa wadada. Kwa majina mimi naitwa Abubakari, almaarufu watu wengi wanapenda kuniita Meneja Doze au watu wengi wananifahamu kwa jina la Meneja Doze.
Ongeza sauti nawe.
Lengo la kuwakutanisha hapa nafikiri kama brother hapa Baba Levo alishaliongea, na kijana wangu hapo Platform ameshaliongea. Kikubwa tunahitaji nguvu yenu katika kuhakikisha mnainua vipaji. Tunaamini kupitia nyinyi, that's why tumeweza kuwa invite leo na tunashukuru kwa kuweza kupokea maombi yetu. Mmekuja kwa wingi, tumefurahi sana. Tunataka tutambulishe leo kazi mpya tunaachia ya kijana Platform, ambayo nyimbo inaitwa Amenishinda, ambayo ni audio na video tayari na ziko katika digital platform zote, ila kuanzia saa 1 usiku tutaziruhusu kuweza kupatikana kwa mtu yote ambaye anaweza akazitafuta akaipata. Na pia tutakuwa tutawatumia pia kwa njia ya email watu wengine wote ambao watakuwa.
Nadhani itakuwa ni vyema kama atatoa ladha kidogo, lakini nadhani vitu vingine vingi vipo Tunaenda kuviweka YouTube na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama kuna mtu anaamini anaweza kuwa mshindani wake, tukutane YouTube. Okay.
Labda mapenzi bahati, alafu pengine ndo sina bure ng'ang'ane na mwisho yakaniliza, naisha kupapasa sioni. Oh jama, mapenzi nayaona kwenye kideo, wengine wanavyopendana.
Acha baba, acha utawaua. Ala, wanamuweza wale. Bana, anaitwa platform. Hapa vurugu itakuwa ni kubwa. Vurugu itakuwa ni kubwa, na mimi kama Kiherehere promotion manager tutakuwa tunaitana kila
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.